Kinaendelea ni tunaweza tukasema Young Africans wametoa tamko la tatu kuhusiana na hawachezi. Tamko la kwanza walitoa barua, la pili wakasisitiza, tatu wameamua kuja kivingine. Tunaweza tukasema ni tamko lao la tatu la kusisitiza kwamba hawachezi mchezo wa dabi, kwa sababu hawajauweka kwenye ratiba.
Kutokuweka kwenye ratiba nayo ni shida nyingine.
Ina maana gani?
Shida nyingine kwamba
Bado wanaendelea kuuaminisha umma kwamba sisi mechi zetu ni hizi, hii bado tuitambue.
Mi nafikiri jambo la msingi baada ya CAS kuamua kwamba mrudi, mi nilikuwa naona Yanga walikosa nguvu pale, sawa eh? Pale na ndio bodi nafikiri walipogundua kwamba sasa huyu weakness iko kwake. Ilikuwa ni jambo linaloweza kuzungumzika, lakini baada ya CAS kutoa uamuzi ule ikaonekana kwamba sasa wanaweza kachukua hatua zaidi. Kama ingekuwa CAS wangeomba kwamba na wao bodi ya ligi au TFF wakaenda kujieleza, labda mambo yangekuwa ndivyo sivyo, lakini wenyewe wametoa room kwamba mrudi huku. Kurudi tafsiri yake ni kwamba mamlaka sasa inaendelea na ratiba yake, kwa sababu nyie si mmeenda mbele, hamkutaka kutusikiliza. Jibu ndio hilo. Unaona eh? Hiyo ndio picha halisi kwa namna ambavyo mimi naiona. Ila kwa afya ya mpira ningetamani dabi ichezwe, ili tuone burudani namna ambavyo inapaswa kuwa.
Kama Young Africans yatakataa kabisa kata kata na pengine akachukuliwa sheria zinazotazamiwa kukatwa alama kadhaa, manake Simba atakuwa bingwa. Kuna raha yoyote ya kuwa bingwa katika mazingira hayo, au kuna namna inapunguza ile uzito wa kuwa bingwa,
Of course bingwa unapungua. Bingwa mezani, kwenye rekodi unaingia. Kwenye rekodi walikuwa bingwa.
kwamba msimu fulani ulikuwa bingwa?
Lakini ile ukienda kwenye utani wa jadi, kwa mfano labda kama Azam akipata huu ubingwa au Singida au Tabora United, haina shida, sikaandika tu rekodi. Ila ukija kwenye utani wa jadi kuna yale maneno ya kejeli. Kwa mfano Simba aliingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, watu wanamkejeli Aziz, yani alikuwa kwenye kombe la mbuzi. Kumbe alikuwa kwenye miongoni mwa timu 4 bora barani Afrika ambazo zimebaki mpaka mwisho wa mashindano, huku Mamelodi Sundowns na Pyramid, huku RS Berkane na Simba. Hizo ndio timu bora kwa msimu ambazo zimehimili mikiki mpaka mwisho. Kwa hiyo kiutani wa jadi inakufanya kombe isiwe na mvuto sana, lakini pia kwa jicho lingine Simba tu alikosea mahesabu yake. Sio kwamba Simba labda hakudeserve kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kuna mahesabu tu hapa katikati, kuna baadhi ya mechi nafikiri ilikuwa ikiwemo mechi ya pale Babati, ilikuwa ni ya Fountain Gate. Ile Fountain Gate ilimharibia kila kitu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo alikosea tu mahesabu, na nafikiri kweli ubingwa huenda ukatolewa mezani kama Yanga asipocheza. Kwa upande wa Yanga hawatakuwa na athari. Hata ukitoa hizo alama nafikiri bado anabaki kwa nafasi ya pili, kitu kama hicho. Hata asipokuwa pata nafasi ya pili hii ya shirikisho anaweza kuwa bingwa. Bado akapata nafasi ya kwenda kushiriki shirikisho, naye ni option nzuri tu ambayo atakwenda kuiwakilisha nchi. Ni mkamilifu. Kila mmoja ana changamoto zake. Kila mmoja ana matatizo yake. Kwa hiyo ukisema muindane kwa staili hiyo, tafsiri yake ni kwamba huwezi kushindana na shirikisho, sio? Huwezi kushindana na bodi ya ligi. Kwa hiyo kweli inawezekana kuna changamoto za hapa na pale, lakini shirikisho inabaki kuwa mlezi, inabaki kuwa mtu mwenye mpira, na mkono wa shirikisho ni bodi ya ligi. Kwa hiyo kuna muda Kuna muda inawezekana changamoto zipo, lakini lazima mvutano ukiwa mkubwa sana, kwa sababu mvutano umefikia bungeni, waziri ameenda kuwasikiliza, of course hairuhusiwi kuingilia, sio? Ameenda kuwasikiliza. Kwa hiyo kama ni ujumbe umefika, kama ni ujumbe umefika vizuri, nafikiri tu labda ni namna ya kutatua. Unajua mtu mkubwa akipata na changamoto tunaelewa tena. Kwa hiyo mimi nadhani mechi ingechezwa kwa manufaa ya mpira wetu. Na bahati nzuri bodi ni chombo cha vilabu. Kwa hiyo ligi ikiisha wanakwenda kukutana katika vikao vyao. Kwenye vikao vyao ndio watajadili, jamani, kanuni tuzibadilishe, mtu asipokuja uwanjani kwa sababu ambazo hazieleweki eleweki, hiyo kanuni tusiwetengenezee option. Mtu aliyetu kichwa. Unapotengeneza kanuni hujui inaenda kumkamata nani. Ikikukamata basi milio atakaye, ukisikia milio iko mahali basi ndio hivyo, huyo kajaa kwenye mfumo.
Atakaingia kwenye mfumo wa kanuni.
Kwa hiyo kimsingi, mimi I wish tungeona mchezo huu ungechezwa kwa maslahi mapana.
Mali.
Yeah, na mimi nimeiona leo, si kwenye chanzo gani, kwamba wana safari ya kwenda Rwanda, kitu kama hicho, kucheza mchezo wa kirafiki na Rayon Sports ya Rwanda, tarehe hiyo.
Rwanda. Rwanda, yes.
Kwa picha hiyo maana yake ni kwamba bado kuna mvutano mkubwa kati ya Yanga na bodi ya ligi, hali kadhalika TFF. Hapa katikati nilifikiri kwamba jambo hili litakuwa limeisha, kumbe bado halijaisha na mvutano upo. Kama Yanga wataendelea kuchukua msimamo, jambo ambalo mimi binafsi siamini sana
Hauamini na umeona kabisa wamesema wao hawachezi na hawajaonesha, na wao ndio wenyeji ambao wanatakiwa kufanya promotion ya mchezo huu.
kama vile kuna mind game. Mimi nachosubiri, kuna kitu nakisubiri. Leo tarehe 3, sio? Tafsiri yake ni kwamba nataka kuona mpaka kufika tarehe 8 mpaka 10 kuna maandalizi yote ya dabi. Hapo ndio naweza nikaamini kwamba kweli Yanga wako serious na jambo hili. Kwa afya ya mpira mimi ningefikiri dabi ingechezwa, kwa sababu tu kuweka kwenye kalenda tayari itaonyesha kwamba kuna uhitaji wa mchezo huo. Kwanza kuna maeneo kama matatu hivi. Jambo la kwanza, wale wanaorusha haki ya matangazo. Dabi ndio mchezo muhimu sana ambao wanautegemea. Cha pili, NBC title sponsor ya ligi kuu wanategemea mchezo wa dabi, brand yao iweze kwenda viral. Lakini sehemu ya tatu, vilabu hivi kwa maana Simba, Yanga, wao ndio pia wanawadhamini wao wale binafsi ambao wanategemea kwenye mchezo huo brandi zao zikaonekana. Kwa hiyo ni mchezo fulani ambayo ni muhimu sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Simba na Yanga ndio brandi ghali zaidi, ndio brandi ambazo zinauzika. Hilo la kwanza. Lakini lingine la ziada kwenye hili image ile image ya bodi ya ligi, sawa eh? Wasipocheza yani kutakuwa na picha fulani ambayo haitakuwa nzuri sana.
Picha kwa upande upi?
Yani kati ya Yanga na bodi, sawa eh?
Na wao kumbuka walisema wao hawataki, kama watacheza hawataki uongozi.
Kwa sababu maamuzi baada ya hapo yatawagharimu watu. Maamuzi baada ya hapo yatawagharimu watu, jambo ambalo nafikiri kwa mimi ambaye ni mtu wa mpira nisingependa tufike huko, kwa maana ya kwamba kama linawezekana mpira uchezwe. Afu Yanga hawana cha kupoteza.
Hawana.
Yanga kupata sare kwenye huu mchezo inawezekana.
Sare ambayo inapeleka wao wanakuwa mabingwa. Sasa hivi tunatafutia mchezo mmoja.
Si bado kuna mchezo kama miwili iko mbele. Ukiuhesabu na huu maana yake kuna mchezo mitatu.
Hawapotezi. Simba na Yanga hizi mbili zilizobaki. Simba wana mchezo na Ken Gold kitu kama hicho, na Kagera kama sikosei. Hizo hawezi kupoteza kwa sababu hao wote wameshashuka daraja.
Nao wana Prison na Dodoma Jiji.
Hawa na Prison na Dodoma Jiji. Obviously ni ngumu kupoteza. Sawa, ni ngumu.
Ngumu.
Mimi nakwambia ni ngumu kupoteza. Kwa hiyo wangeenda uwanjani hasa kwa upande wa Yanga. Yanga kupata sare, wana timu nzuri sana. Simba hapa katikati wamepitia kipindi kigumu sana ya back to back kwa maana ya
Matokeo.
fatiki, matokeo yasiyoridhisha kutoka zile fainali za nyumbani na ugenini, lakini njoo mchezo wa Singida wa kwanza, njoo mchezo wa Singida wa pili, ni michezo ambayo yote minne imetumia akili kubwa sana. Kwa namna moja ama nyingine pia imeacha injury. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Yanga wana nafasi kubwa sana hata ya kupata sare kwenye mchezo huu, sare ambayo itawavusha na wao wanakuwa mabingwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kukutana.